Praise God, hallelujah. Wapendwa, tunaongeza tena kumshukuru Mungu kwa neema yake. Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye neema, yeye anayetujali siku hadi siku. Ashukuriwe Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi, anayetuamsha salama, anayetupa pumzi ya uhai. Baba, tunakuinua, tunakushukuru. Nasema asante kwa ajili ya huyu ndugu, nasema asante kwa kuwa umemwamsha salama. Sote tuko salama na ndio maana tunaamka na wewe katika kipindi chetu cha Amka na Bwana. Ni mimi Apostle Simon mara ya tena nikija kwako nikikuletea kipindi hiki. Basi bila kukawia, kwa siku yetu ya Ijumatano ya baraka ambaye Mungu ametubariki nayo, tusome kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana sura yake ni ya 11 mstari wa 11 hadi wa 13. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya umauti wake, nao walidhani ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Jina la Bwana libarikiwe. Andiko hili linatuonesha msemo wa Mungu ni tofauti na msemo wa binadamu. Mungu anaweza akakwambia ninakubariki, ninakufanya tajiri, lakini ukamaliza hata miaka 10, 15 hujaona huyo utajiri. Mungu anaweza akakwambia ninakuinua, utakuwa mtu mkuu, utakuwa mtu mkubwa, utaenda mbali na karibu, lakini jambo likakawia. Lakini cha kujua ni kwamba hakuna neno litokao kinywani mwa Bwana halitatimia, na Mungu yuko nyuma ya neno lake ili alitimize. Mpendwa, msemo wa Mungu uko tofauti na msemo wa binadamu. Mungu anaweza akakwambia nimekupa mataifa, na wewe kama wewe ukajijua kama ni wewe umoja ambaye uko wa ajabu, lakini Mungu anavyosema ndivyo anasema na wengine. Akisema nakupa mataifa, ina maana anaanza kupa mataifa katika utendaji fulani, na mwingine akampa mataifa katika utendaji mwingine, na mwingine akampa mataifa katika utendaji mwingine. Mwewote anawapa mataifa kulingana na wito aliotia ndani. So sasa mara nyingi mtu akisikia sauti ya Mungu, kwa hivyo anajijua kwamba yeye ndo wa ajabu kuliko wengine. The same way ameongea na wewe ndio the same way ameongea na mwingine. Kwa hiyo msemo wa Mungu ni tofauti na msemo wa binadamu. Kwa hiyo Yesu aliwaambia, ndugu yetu Lazaro, rafiki yetu Lazaro amelala. Wao wakajua kwamba ni kulala usingizi wa kawaida, bali alikuwa amekufa, na akasema ninaenda kumwamsha. Hilo linaonyesha kwamba Yesu yeye ndiyo ufufuo na uzima. Kwa kuwa ukisoma katika hapo hapo katika huo mstari ukisoma hii 25, yes, Yesu akamwambia, mimi ndimi huyo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiaye mimi hajapokufa ataishi tena. Sikia. Kwa hiyo alijijua yeye ni nani, ni ufufuo na uzima. Kwa hiyo kwa nini alisema amelala, ninaenda kumwamsha? Kwa kuwa alijua wale ambao wananiamini hata watakapokufa wataishi. Mimi ndiyo uzima, mimi ndiyo ufufuo na uzima. Kwa hiyo ninaenda kumwamsha. Fikiria, Wakati sisi mtu akikufa tunakuwa na hofu, tunakuwa na oga, tunaona mambo yamekwisha, lakini Yesu akitazama anaona ni usingizi wa kawaida. Wakati biashara zetu zinakufa, tunakata tamaa, pesa zimekwisha, tumekata tamaa, hali imekuwa ngumu, tunaona kwamba mambo yote yamekwisha, tunakata tamaa. Sisi mtazamo wetu ni tofauti na mtazamo wa Mungu. Sisi tunavyotazama vimekufa, yeye anaona vimelala, anaweza kaviamsha bila kukawia. Mpendwa, ninasema mwamini Mungu. Mungu anatenda tofauti na binadamu, mtazamo wake ni tofauti na wa kwetu. Ndio maana hutaki kuvunjika moyo, hutaki kukata tamaa. Mtazame Bwana, msikilize Bwana anachokisema maishani mwako. Wakati mambo yanaonekana yamekufa, ana uwezo wa kuyaamsha. Yeye anaona tofauti. Ninahitaji mpendwa uwe na mtazamo kama wa Mungu. Utazame Mungu anavyotazama, ujitazame wewe unavyo, ujitazame jinsi Mungu anavyokutazama. Kuna kipindi wewe ujitazama kwamba hutafika popote, huna lolote, huna hiki, huna mbele au nyuma. Wakati Bwana akikuona anaona ndani yako tajiri. Wakati Bwana akikuona anaona mhubiri wa mataifa. Wakati Bwana akikuona anaona msaada wa wengine. Unakimbia na job zimekataa hadi unasema sioni maisha yangu yanaenda wapi, sina mwelekeo. Bwana akikutazama anaona unapana kazi, anaona wewe ndiye unapatia wengine kazi. Mpendwa, kama umemwamini, anasema anayeniamini hata afya ataishi. It means anayemwamini hata mambo yake yawe mabaya atakuwa mazima. Anayemwamini hata afike mwisho, kwa kuwa Biblia inasema hata nyuma ya zero anatenda, nyuma ya sufuri anatenda. Unatakiwa kumwamini, unatakiwa kumtegemea. Mambo yakatae au yaishe, mambo yasio, mambo ya oh my God. Mambo yaende au yasiende, mambo yakubali au yasikubali, yupo ili yeye atende jambo, abadilishe. Kumbuka alipokuwa Kana kule Galilaya, walisema wameishiwa na divai, yeye akasema muda wangu haujafika. Akamwambia tieni maji, akabadilisha maji kuwa divai. Sikia, kwa hiyo watu walijua basi harusi itaharibika, lakini Bwana alikuwa hapo. Mpendwa, kuna mambo mengi hayako yanaenda, kuna mambo mengi yameharibika, kuna mambo mengi umekata tamaa, lakini Bwana yuko ndani yako. Bwana yuko pamoja na wewe, anaweza kubadilisha. Pasipo njia panakuwa njia, kisichowezekana kinawezekana katika jina la Yesu. Wewe unachotakiwa ni imani, unachotakiwa ni imani katika jina la Yesu. Nimesimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, nimesimama kama mtume, ninatangaza mahali hakuna uzima patembee uzima, kisichowezekana kikawezekane, kisichokuwa na uhai kiwe na uhai katika jina la Yesu. Kama biashara imekufa, ninasema iamke tena katika jina la Yesu. Kama kazi imekwisha, nasema katika jina la Yesu ukapokee tena kazi katika jina la Yesu. Kila kilichokataa kianze kupokea uhai. Kila kilichokataa kianze kupokea uhai. Kama ni mwili una magonjwa, ukapokee uhai, ukapokee uhai, ukapokee uhai katika jina la Yesu. Rikatabaya, ripayabaya, zikatabaya. Ninatangaza uzima, ninatangaza uhai, ninatangaza mafanikio katika jina la Yesu. My friend, pray, begin to pray, begin to pray, begin to pray, begin to pray. Zikataba, ripapapa, rikamama, zipapapapa, rikabababa, repapapapa, rikababa, ripapapapa, riapapapa, zikata. In the mighty name of Jesus, natamka uzima pasipo uzima, natamka uzima kwa kila kilichokufa. Ninasema kama ni karama zimelala, nasema zikamke tena. Kama ni utendaji wa kimungu uamke tena. Kama ni kiu cha maombi kimekatika, Kiamke tena. Kama ni maono huoni tena, yarejee tena. Bwana akurejeshe, Bwana akurejeshe, arejeshe hiyo sauti iliyopotea, arejeshe hiyo maono yaliyopotea, arejeshe hicho kiu cha kumtafuta Mungu, arejeshe hicho kiu cha kumtumikia Mungu, arejeshe hicho kiu cha kumtafuta Mungu katika jina la Yesu. I speak fire, I speak fire, I speak fire. Uzima utembee katika maisha yako, uzima utembee kwa kila unachokifanya. In the mighty name of Jesus, begin to pray. Rikata ropayamaya zikatabaya rikataba rokotabasia ria babababa. Kila aliyeumwa natangaza uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Kila kilichokufa kikapokea uzima katika jina la Yesu. Wapendwa, siku ya leo itakuwa siku njema. Acha baraka za Bwana zikufate unapopita, unapokwenda kazini, wacha mkono wa Bwana kakutangulie shambani, nyumbani, mkono wa Bwana kutangulie, favor ya Mungu ikaonekane katika jina la Yesu. Mungu aonekane kwako, Mungu atende kwako, akutendee muujiza, ukapokee muujiza siku ya leo, ukapokee muujiza siku ya leo katika jina la Yesu. Pray, omba, omba, by fire, by power, by fire, by power. Neema ya Bwana ikutendee in Jesus mighty name. Amen. Pray, pray, pray.